Mme wangu wewe, ngoja nikamfungulie.
Mwana, tafadhali nakuomba. Please, tafadhali naomba usimuonyeshe chochote.
Wewe unajifanyaga mjeuri.
Mimi naacha ujeuri. Sawa mdogo wangu, nisamee, naacha yani naacha kila kitu, naacha kamdomo, naacha ujuaji, naacha kisirani, naacha kukufuatilia mambo yako. Mimi nakuacha kama ulivyo. Kwanza chochote unachokitaka mimi nitakifanya. Mimi nakuahidi, ha. Nakuomba usimuonyeshe mme wetu hizo message jamani, ni stiri basi mimi dada yako.
Tena ngoja nizipige picha zote hizi message. Zote. Sasa wewe unajifanyaga umechanganyikiwa, unajifanyaga umevurugwa. Fanya chochote cha kunitibua. Meseji zote zinaenda kwa mume wetu. Zote zinaenda. Alafu siku nyingine jifunze kudili na watoto wa mjini. Usiniletee michezo ya wizi wa mtaani wizi.
Naomba basi simu, naomba basi simu. Sirudi tena.
Surprise. Tumekuweza leo. Chochote.
Choma uko sawa?
Ah, niko sawa Lazizi, niko sawa kabisa.
Na mbona simu zangu pekee?
Basi leo nikaona nije nimtembelee mdogo wangu nione anaishi wapi, unaona eh? Kwa hiyo tukaanza kupiga stori nyingi, yani nikasahau kabisa na hivi nikaiweka silent kabisa. Nikasema sitaki mtu yote anisumbue, samahani mume wangu sijaona.
Dada alisema aje hapa aone nyumbani. Yeah, amekuja tumeongea sana. Yaani nimefurahi kweli leo. Nimefurahi na hata hivyo alisema akai sana, alikuwa anataka kuaga.
Basi kama hivyo ni jambo zuri mkiwa mnashirikiana kama hivi, kiukweli hata mimi mnakuwa mnanipa amani kizao. Lakini kuko mko sawa.
Tuko sawa.
Yaani mume wangu, na kwa vile nataka uamini tuko sawa, mi naomba niwaache. Hata najua nimekuwa na kisirani, sitaki na huyu ndo kwanza kaolewa. Naomba nimpe na yeye muda wake kidogo na wewe. Mimi nitakuwepo tu nyumbani, utanipigia simu. Aya, muwe na usiku mwema.
Haya, na dada. Karibu dada jamani.